Sasa ameambiwa enenda na amani na haja zako Mungu akutane nazo, hata sio yake haikuwa detailed, lakini sasa yeye anageuka anamwambia sasa mtumishi wa Mungu, enenda, anageuka anamwambia basi huyo mwanamke akaenda, okay. Naye akasema mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Yaani hata sio machoni pa Mungu, wapendwa. That's where we miss. Unaona mtu amekuja kanisani anaangalia mtumishi na madharau tu, pengine hajui Kiingereza vizuri, pengine hajui Kiswahili vizuri, pengine hajui lugha vizuri, na anamwangalia tu anasema, wewe mchungaji haujui venye nimeomba, nimetoka mlimani Heaven's Gate siku 40, haujui, ngojea utaona yale itatendeka. Anamwangalia madharau, unatuambiaga hapa, ngoja utaona. Yaani anamdharau tu. Ni kwa sababu yeye ameweza, ako na hiyo neema ya kwenda Heaven's Gate siku 40. Anaona kama inaweza kutimiziwa mambo yake na nini yake. Lakini sikia huyu mwanamke anamgeukia anamwambia, na nipate kibali machoni pako. Sio pa Mungu, machoni pako wewe mtumishi wa Mungu. Nipate kibali machoni pako. Na baada ya hayo akatoka. Maandiko inasema namna gani? Inasema namna hii, mstari wa 19, where are you? Inasema hivi. No, not 19, 18. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukujamana tena. Ona, ukimalizia mstari wa 18b, yule mwanamke baada ya kuambiwa na Eli, sasa enenda. Sasa enenda na Mungu akutane na haja yako. Yule mwanamke akawa sasa sura imebadilika. Akawa sasa anataka kula chakula. Akaitisha sasa ni kukula chakula na kuwa na sura nzuri, kwa sababu mambo matatu ameyafanya, nimekamilisha maombi yake. Kwanza, amekuwa mwaminifu, honest, amekuwa open kabisa mbele za Mungu. Ya pili, amemwambilia Mungu hoja zako naenda kukutana nazo. Ewe, I mean, your need God, nitaenda kuitimiza. Need yako ndio nitaenda kutimiza. Na ya tatu, amemwamini mtu wa Mungu, amemheshimu mtu wa Mungu, anajua huyu ni anointed servant of God. Mambo matatu yake kuwa honest, ya Mungu kukutana haja zake na kutii mtumishi wa Mungu. Mambo matatu, sura ikabadilika, sura akawa mtu msafi. Sasa kawa sasa ni kwenda nyumbani, na hata akaitisha chakula akasema, inywe motioe, hamujui mambo sasa ni mazuri, hamujui sasa mimi mwenye mmechekelea miaka mingi, mtaona kile kinaenda kutokea. Mimi nitabeba mimba na mimi nitamletea Mungu mtoto kijana, na huyu mtoto kijana nitamrudisha mbele za Bwana. Haleluya. Na ndiposa nimekuambia mara nyingi tunakosa kupokea ni kwa sababu ya mambo ambayo sisi ni maombi yetu venye tunaiweka. Kwenda mlimani for 40 days na si baya, mpendwa. I love fasting. I love it. I love fasting. Kwenda mlimani siku 40 na kuomba, kujifunga, kujinyima hiki na kile na kujitesa mwili wako, inaweza kosa kukutimizia mahitaji yako, maana mahitaji yako inalingana Mungu atafaidika na nini ndani ya hiyo. Ujue wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu. That's what the Bible says. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Mungu, na ukiwa mtenda kazi pamoja na Mungu, hii hoja ambayo unapeleka mbele eti ndio itimizwe na yeye ndio anatimiza, atafaidika na nini? Haleluya. And are you honest kabisa mbele za Mungu vile unavyoongea? Najua mara nyingi hata mimi nikiwa mmoja wenyu naweza kuwa niliweka nadhiri na Mungu aliponitimizia sikuweza kuifuatilia. Hiyo ndio tunakoseaga, maana tu kuomba tukiwa honest. We tulisukumwa na motive, tulisukumwa na ile emotion ndio zilitusukuma. Oh Mungu, nipe kigari kikubwa, nipe Bwana, hata mimi nimechoka kwenda miguu. Ni kweli umechoka na sikatai, lakini Mungu atafaidika na nini hapo? Haleluya. Mungu atafaidika na nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafaidika na nini? Angalia faida ambayo utamletea Mungu, ili ukienda kwake hata kwa maombi, maombi yako inajibiwa haraka. Pia uangalie kama umefuatana na obedient, kwa sababu kama hautatii sheria za Mungu, kama hautii, mpendwa, Hauwezi kufanyiwa hilo jambo gumu hivyo. Kumbuka maandiko inasema this lady ni Mungu alikuwa amefunga mimba yake, na pia ni Mungu aliifungua, lakini kwa chano tatu. Ya kwanza, baada ya kudhihakiwa na kulia na kuteseka kwa mambo yake, alienda honestly before the Lord, akaenda akamwaga moyo wake mbele za Bwana. Honestly, God, this is how I'm feeling. This is what I want. And God, whatever you gives me, itakuwa ya msaada kwako. Haleluya. Itakuwa ya msaada kwako. Na ikiwa kwa msaada kwako Bwana, ninajua itakuletea utukufu. Na basi baada ya hapo, ukipata mtumishi akueleze jambo rahisi kama hili. In fact, sikia Eli anamwambia namna gani? Ati nenda na haja zako. Hata hataki kujua haja ni gani. Unajua shida zingine unataka ueleze pastor, oh, hata ni kina kile, oh pastor nini nini, hata pastor naye anashtuka anasema, mai, nitafanya namna gani? Ni nini hiyo? Nitakufanyaje? Haleluya. Just amini, just trust katika mtu wa Mungu. Sasa mama akaenda nyumbani, na alipoenda nyumbani maandiko inasema ya kwamba akapata kile bwana yake akaja na akapata mtoto. Lakini hata alipompata hakuzuilia. Alisema hii nilitoa ikiwa nadhiri. Mpendwa, nadhiri si mchezo. Imagine mama mtasa ameomba apewe mtoto na amepewa mtoto, na hasa sana kijana, alafu amchukue ampeleke. Usicheze. Lakini Mungu aliona mtu mwaminifu mpaka akamfungua mimba, kapata watoto wengine. Haleluya. Kapata watoto wengine. Hana aliendelea kupata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, Mungu akiangalia kama kuna faida atapata kutoka kwa hilo jambo unalia. Pengine uko mgonjwa, wacha nikuambie, pengine uko mgonjwa. Na hii ugonjwa Mungu akikupona, kuna faida gani atapata? Maana wewe ni mfanyikazi pamoja na yeye. Sasa kuna faida, utamtumikia. Maybe inakuzuilia kwenda kumtumikia. Maybe hauwezi kwenda kesha kwa sababu maybe unaumagwa na hiyo baridi inakusumbua. Akikuondolea utaendelea kwenda utaenda kesha. Haleluya. Haya, maybe hauna pesa na unaonaga kazi ya Bwana, unatoka machozi ukiona watu hawafanyi hiki na kile. Akikupea pesa utafanya kazi ya Bwana? Ama utaanza kusikia watu wakikwambia hii kazi ni ya Muige, nasikia kusema ni ya Muige, hii kazi ni ya watu wengi, usijiumize. Ama uende kwa watu wengine huwa wanaambia watu ya kwamba Mungu aliniambia hii kazi ni yake. Wacha nikwambie kazi ni ya Mungu. Ni kweli kabisa, na hawakuwa wamekosea. Ni kweli kabisa. Kazi ni ya Mungu, lakini anatafuta mwenye atasimama katika pengo. So akikuchagua wewe, haleluya, usifike mahali useme he, niĩ ndigũkuĩra wĩra wa Ngai, Yesu nĩakuire mbere, sitakufia kazi ya Mungu. Yesu alikufa kitambo kwa sababu ya hii kazi. Wacha nikuambie, Paulo alikufia kazi ya Mungu. Wacha nikuambie, akina Petro alikufia kazi ya Mungu. Wale wengine wote walikufia kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu. So kazi ni ya Mungu, lakini anataka mwenye atasimama katika hata Yesu alikufia hii kazi. Haleluya. Kwa hivyo usiseme ati kazi Mungu alikwambia ni yake, ati sasa wewe uachilie ipo ianguke, ati hata yeye anaona. Ako na hitaji, anataka mtu mwenye atasimama katika pengo. Usimame imara useme hii malango nimeifunga. And remember, Old Testament inaongea mambo ya watu wengi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Shamgar. Shamgar katika maandiko. Wakati mambo yaliharibika, yeye alichukua tu mshipi. Just mshipi. Akasema hatutasumbuliwa tena na Wafilistini. Mshipi. Na akaamua kujitetea na mshipi. Na hiyo mshipi uliua watu 600. You don't know what God can do through you. Ni wewe maombi tu naomba ya kwamba Mungu nibariki. Bwana niendeshage kwanza pale kwa lami, nikikenyanga hicho kigari. Nikiishi katika hiyo nyumba kubwa. Bwana angalia hitaji la Mungu kwanza. Ukiliangalia hitaji hili kama Hana, Utapokea, na ukipokea tena sasa hiyo itafungua malango ya mambo zako. Samuel peke yake ndio alienda kuwa mnabii. Hao wengine wenye alipata watano hakuna kwenye tunajua walienda, lakini si sasa aliendelea kufurahia. Ako na watoto, hata kama Samuel ako katika nyumba ya Bwana, ako na Timotheo, ako na Tito, ako na ule mwingine hapo kwa nyumba, wanafurahia na wao. Ni kwa sababu ile nadhiri aliweka, ile ahadi aliwekea Mungu ameitimiza, na sasa Mungu sasa anaweza kumbariki na haya mambo mengine. Tunaweza kuwa mpendwa, ni wewe umejifungia mambo zako, ni wewe umejifungia the next level. The next level mimi ninajua kabisa ni wewe umejifungia, na ninaomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu akusaidie uyashike maombi haya Hana. Mungu akufunulie na njia pana hata kuliko yenye nimekuletea. Roho wa Mungu akupanulia njia pana ili uwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili usimame imara, uombe maombi kama yale, na ukiweka ahadi mbele za Bwana, ujue ni ya kumtimizia haja yake. Then baada ya hapo uone baraka zikitiririka juu yako. Mungu wa mbingu akubariki. Wacha nikuombee neema ili Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, tazama mpendwa, Mungu wangu ako katika hali gumu, amesukumwa na mambo, amedhihakiwa, analia, ana uchungu, anaonekana kama hajiwezi. Alisoma lakini hapati kazi, ako na mali lakini haimsaidii, ako na watoto na hawakai watoto wazuri, amesumbuka mpaka anashindwa hii dunia ni aina gani. Lakini Bwana, ninaomba ni kwa sababu neno lako limeongea kuhusu Hana jinsi alivyofanya, na Bwana imemfundisha mpendwa ya kwamba Jehova Mungu akitenda kama Hana, milango yake itafunguka, njia zake zitafunguka. Sasa ninamuombea neema, ninamuombea neema huyu baba, ninamuombea neema huyu mama, ninamuombea neema huyu kijana, namuombea neema huyu msichana, namuombea neema hata huyu mtoto, namuombea neema. Ile hali anayopitia Jehova, wacha ikawe ni hali ya kumwinua kiwango kingine katika jina la Yesu, akapokee baraka zake, kwa sababu atafuata mambo haya ambayo nimemfundisha ya kuwa atakuwa honest to you Lord as he pour his heart or her heart. Atakuwa honest, hataficha kitu mbele zako, na baada ya hapo Bwana atatafutana kujua na haja yako ya kwamba haja yako ni gani, ili Bwana aifuatilie katika hali ambayo ako, na pia atawaamini watumishi wako wenye Bwana atakimbilia kwao ili wamwekelee mikono wamuombee katika jina la Yesu. Ninamubariki na baraka za kibingu, baraka za mzazi, baraka za mchungaji, baraka za mafuta, ninamubariki nazo katika jina la Yesu. Mbariki na umuinue katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. God bless you, God keep you, and muombe Mungu akusaidie umtimizie haja zake katika jina la Yesu. I'm Pastor Paul from Bethel East